Sisi ni jamii mpya mkoa wa Shinyanga. Tumefika kuja kuona watoto hawa wanaishi mazingira ya Buhangija, ili kituo cha watoto maalum. Tulipokea kwa masikitiko makubwa tukio lilotokea la bweni la watoto hawa waliweza kuungua moto na watoto takriban watatu walipoteza maisha. Sasa kama jamii mpya katika mkoa tumeweza kujipanga kuweza kutoa vitu baadhi hapo na vichache kama kushika mkono kwa tukio lilotokea kwa watoto, kama salamu za pole kwao na vitu vingine. Kwa kweli ilikuwa ni tukio ambalo lilisikitisha sana kupoteza watoto watatu katika mkoa wetu wa Shinyanga katika kituo hiki cha Buhangija. Kwa kama jamii mpya tumeguswa, na sisi tunafanya kazi katika jamii tumeguswa hili, na ndio maana siku ya leo tumeamua kuja kukabidhi hiki kidogo tulicho nacho kwa ajili ya watoto. Yangu nchi yangu.
Sisi ni wanajamii mpya mkoa wa Shinyanga, tumekuja kuwasalimia watoto, tumewaletea vitu na pia tumekuja kuwapa rambirambi kwa ajili ya msiba ambao ulitokea mahali hapa. Karibu mwenyekiti.
Asante. Kwa jina naitwa Leonard Maige James, ni mratibu mkoa jamii mpya mkoa wa Shinyanga. Tumekuja kutembelea shule ya watoto ya Buhangija iliyoko mkoa wa Shinyanga, manispaa ya Shinyanga, ili kuja kuweza kuwaona na kuweza kuwapatia chochote watoto hawa katika mahitaji yao, na pia kuweza kutoa salamu za rambirambi kwa tukio lilotokea la bweni la watoto kuweza kuungua na kuweza kupoteza watoto watatu. Kwa hiyo tumekuja kuwaona na kuwapa pole katika tukio hilo. Asanteni sana uongozi wa shule ya msingi Buhangija kituo maalum kwa kutupokea na kutupa ushirikiano toka tumefika mpaka tumemaliza. Tunawaahidi punde tena tukipata nafasi tena tutaweza kuorganize mara nyingine ya pili na kuja vitu vingine vikubwa zaidi kuja kuona kuwatembelea. Tumefurahi, tumeona mazingira ya shule, tuliona bweni lililopata tatizo, tuweza kuliona. Nadhani basi tuweze kuachia serikali nao wataendelea na utaratibu mwingine ambao labda wameupanga kwa ajili ya kuboresha mazingira katika shule hii. Tunashukuru sana wanajamii mpya mkoa wa Shinyanga, halmashauri zote sita za mkoa wa Shinyanga, tuweze kujitolea siku nzima ya leo kuja kuona watoto hao na kuweza kuwapa pole. Inatupa faraja sana. Hao ni watoto katika makundi ambayo tunatoka katika jamii zetu. Kwa mzima wa Shinyanga wako hapa, kuna watoto wa Simiyu, kuna watoto wa Kahama, kuna watoto wa Kishapu, kuna sehemu mbalimbali wako hapa. Kwa hiyo wanatoka katika jamii zetu. Kwa wito wangu tu kama utaendelea na moyo huu kujitolea, hata siku nyingine tena tukialikana kuja kuwaona, basi tujitoe kwa moyo wa dhati kuja kuweza kuona kuwapa kitu chochote. Asanteni sana kwa ushirikiano huu na Mungu awabariki sana.
Kwa jina naitwa Mwalimu Mashime Daudi, mwalimu mlezi wa hiki kituo. Kwa niaba ya uongozi wa shule tunasema asante sana kwa kikundi cha Jamii Mpya kuja kuwatembelea watoto wetu, maana mmeungana na pamoja na sisi, mmekuwa walezi kama tunavyolea sisi. Tunawashukuru sana kwa kujitoa kwenu kwa muda na kwa mali ambavyo mmewapa watoto wetu. Mungu awabariki sana pale ambapo mmetoa, awaongezee zaidi na zaidi. Karibuni sana siku nyingine.
Asante sana.
Karibu matron.
Kwa jina naitwa Rabiata Richard Mkonko. Nashukuru sana wageni wetu kuja kututembelea. Pia pale mlipotoa Mungu awarudishie, awazidishie maradufu. Karibuni tena na tena, Mungu awabariki.
Haya, napenda mmoja aongee kwa niaba ya wanafunzi wenzie.
Mkubwa kabisa
Simama. Emma, simama.
Mama Emma.
Jina naitwa Michael Saema, soma darasa la sita. Napenda kuwashukuru wanajamii wetu kwa kututembelea siku ya leo. Sema asante, Mungu awabariki.
Haya, karibuni. Mwalimu Makene, karibu.
Mama yangu, jamii mpya,
Nchi yangu.
Mama yangu, nchi yangu.
napenda kutoa shukrani nyingi sana kwa mwalimu kwa kuweza na wewe kupoteza muda wako kwa kutusubiri ukiwa na watoto. Unajua kazi ulionayo ni kubwa sana ya kuangalia watoto na jamii ikiwa inakuangalia. Poleni sana kwa yaliyowakuta, najua mengi yatasemwa, lakini kikubwa ni kujipa moyo. Kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Kilichobaki ni kuwaombea tu watoto wetu waliotangulia mbele za Haki, kwa sababu kila mtu ameandikiwa kifo chake. Hatuwezi kulazimisha wala tukatoa lawama kwa taasisi au kwa kitu chochote kile. Basi kwa hayo tu, sina mengi ya kusema zaidi ya kuwatakia sikukuu njema, mwaka mpya mwema unaokuja, huku tukimtegemea Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Asanteni.
Asante jamii mpya.
Mama yangu, nchi yangu, nchi yangu,
Mama yangu, nipende kutoa shukrani kwa wanajamii wenzetu ambao tumeungana hapa leo kuja kuwaona watoto wetu wapendwa, lakini nitoe pongezi na shukrani zetu kwa uongozi wa shule kuweza kutupokea, lakini pia kuwepo na nyie mpaka sasa hivi katika muda huu. Binafsi ni wapongeze, tujipongeze sisi wenyewe kwa kufika na kuweza kuamua kufanya hiki tulichokifanya. Ni kitu kikubwa, tunaweza tukaona ni kitu kidogo, lakini kina maana kubwa sana. Tumeonyesha upendo, ushirikiano, lakini pia hawa ni watoto wetu. Kwa hiyo niendelee kusema tujipe moyo na tuendelee na hichi tulichokifanya. Ni kitu kizuri sana na Mungu atuzidishie pale tulipopotezea. Asanteni. Amani.
nchi yangu. Haya, naona tumefikia mwisho wa shughuli yetu hii. Mimi kwa majina naitwa Selina Kimola, ndiye katibu wa kikundi. Asanteni sana.
Bibi mtu amelingana nao.